Baada ya kuweza kushuhudia dakika 90 za fainali la Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, Mlandege akitetea taji lake kwa mara ya pili mfululizo na kuadhibu Simba Sport Club kwa goli 1-0. Mara ya kwanza Mlandege ameweza kupata ushindi kunako dakika 90 katika safari yao ya kuanzia hatua ya makundi ambapo hawakuwahi kushinda kunako dakika 90 za mchezo. Mimi ni Kareo Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho, niko na mchambuzi wangu humu ndani tuweze kuzungumzia mawili matatu ya kimichezo ambayo yalijiri katika mchezo ule wa fainali kati ya Simba Sport Club dhidi ya Mlandege katika fainali hiyo ambayo tumeweza kushuhudia dakika 90 zikiwa za moto kweli kweli. Nipo na mchambuzi wangu hapa Benito Misana ambaye tutazungumza mawili matatu. Beni, nafikiri kila kitu umekiona katika mchezo wa fainali. Mlandege kwa mara ya pili mfululizo analitetea taji kwa mara nyingine, kitu ambacho ni kama wengi hawakutarajia. Watu wameingia wamesha publish jezi za ubingwa nini, lakini mwisho wa siku dakika 90 na kwa mara ya kwanza dakika 90 wanapata goli la ushindi kunako fainali. Tutazame mchezo huu Beni, ni sehemu gani ambayo pengine iliwaangusha Simba na kuweza kutoka mchezoni na kupoteza fainali ile?
Mi nadhani ni mpango kazi wa Mlandege ambao waliingia nao kwenye mchezo kwa sababu wao waliwaheshimu Simba kwamba ni timu kubwa na wao ni timu ndogo. Kwa hiyo wakifanya makosa mengi sasa eneo lao la kujilinda wataadhibiwa kwa kutokana na ubora ambao mashabiki wachezaji wa Simba wako nao. Kwa hiyo cha kwanza walifanyia makosa sehemu ambayo wao walifanyia marekebisho sehemu ambayo wao wanaona kuna changamoto, wakafanyia wakaboresha pale ambapo wanaona wao wako bora, na eneo ambalo Mlandege wako bora ni eneo la kujilinda. Umezungumza vizuri sana, toka mashindano yanaanza hawajawahi kufanyaje, kupata ushindi.
Hawajawahi kupata ushindi, dakika 90.
Ni ushindi wao wa mwisho wameupata kwenye mchezo wa fainali wa jana ambao nadhani mpango kazi kama nilivyozungumza kwamba twende tunaenda kucheza na timu kubwa, kwanza tuwaheshimu, cha pili tuheshimu dakika 90 na cha tatu tupunguze makosa ambayo pengine anaweza akatugharimu ambayo sio ya lazima. Nadhani hicho ndio kitu kwa haraka haraka ukitazama Mlandege walikifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kabla ya mchezo Beni, tuweza kuangazia namna timu ambavyo zinaweza zikaingia kulingana na timu zenyewe zote mbili, lakini pia kulingana na aina ya wachezaji waliokuwepo nao, na moja ya silaha kubwa ambayo nafikiri nilizungumza kwamba inafahamika nayo ukaunga mkono ni namna Mlandege wanavyocheza, wana safu nzuri ya kujilinda.
Kujilinda, yeah.
Na kabla ya mechi watu wengi waliamini pengine Mlandege wangepoteza fainali kutokana na aina ya uchezaji wao wa kujilinda zaidi, ambapo kama vile Simba ingewalazimisha kufanya makosa katika maeneo ya nje ya box ambapo Pengine wangeadhibiwa.
box.
Beni, ni kwa namna gani Mlandege walifanikiwa katika hili kitu ambacho pengine watu wengi hawakutarajia?
Ni kwamba kama nilivyozungumza, walijua wanakwenda kucheza na timu ya aina gani, walijua wanakwenda kucheza na Simba. Simba timu ambayo ukifanya mistake ndogo inakuadhibu siku zote. Timu kubwa ukifanya kosa inakuadhibu pale pale. Either inaweza kuwa kitimu au kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana ulikuwa unaona Mlandege eneo lao la kujilinda walikuwa na uimara mkubwa sana. Kuanzia mabeki walikuwa hawatengenezi makosa mengi ambayo pengine Simba wangenufaika nayo. Walikuwa na kaba, wana apply na nili zote mbili, formation zote mbili, mtu kwa mtu anakaba au anakaba nafasi. Yaani kwenye nafasi ni kuintercept pasi ambazo pengine Simba alikuwa anapenyeza na au kufanya box ambazo labda mchezaji anakuwa anakimbia, mchezaji alikuwa anakimbia lakini watu Mlandege wanakuwa wa kwanza kupola mpira ule. Sisi tunaelewa vizuri kwamba mtu pengine mchezaji ana dribble, Mlandege anakwenda kupola kwa mazingira ambayo ni rafiki, ambayo sio hatarishi kwao kwenye nini? Kwenye pengine labda kusababisha faulo au labda kusababisha makosa mengine ambayo yanaweza katengeneza adhabu ambayo Simba wangenufaika nayo. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi nikiona kwa Mlandege, lakini kitu kingine cha pili ni Mlandege wao sasa kuamini kwenye mpango kazi wao, hawakutoka kwenye mpango kazi wao ambao waliingia nao kwenye mchezo kwamba sisi twende kwa defense, tukitoka hapo tukipata nafasi ya kushambulia kwa count twende kwa count. Walikuwa wanacheza mfumo wa kujilinda sana, walikuwa wanacheza mfumo wa 4-4-2 ambao nadhani ulikuwa ni defensive sana.
Hawakuwa offensive. Ndio maana ulikuwa unaona muda mwingi wako mbele na hapo bahati mbaya au bahati nzuri ikawa inageuka mbele, akawa wanabakia wachezaji wawili peke yake, yule Koe Boneti yule Jamaika anabaki na yule mfungaji aliyefunga goli yule nani Joseph Akandatiwe.
Kuna
Umeona? Yule hao ndio alikuwa anabaki.
Winga mmoja wa kushoto Pina,
Anaitwa Joseph P, anaitwa nani, Abdalla Pina yule.
Abdalla.
Yule ni center forward yule ujue. Ni nini center, ni central midfielder yule wa kushambulia kwenye kwa attack. Lakini kuna muda ulikuwa unaona anatokea wide, ya anatokea pembeni. Hiyo ni tunasema ni issue ya kimfumo kwamba timu inapokuwa na mpira katika mazingira haya wewe unabidi utokee eneo hili, unabidi utokee eneo hili. Ndio maana sasa hivi hata ukiangalia kwenye system, kwenye formation nyingi za mpira unaambia kuna left center forward, kuna right center forward. Umeona? Alafu kuna left midfielder, yani zinakuwa hivyo, umeona? Kwa hiyo hao wote wao wanagawanyika kwamba wewe left center forward tukiwa tuna mpira au center midfielder wa katikati ambaye labda ana apply labda kwenye kuiunganisha timu, akiwa na mpira wewe pitia pembeni, wewe pitia kushoto, au wewe ndio ukiwa na mpira basi yule winga wako au fullback akutangulie mbele au kutane na yule mpira, kama sio kupiga cross basi atoe nanili penetration pass au vipasi ikatengeneze mazingira. Nadhani hicho kitu ndicho ninachokizungumza na ndicho Mlandege walikuwa wanakifanya sana, kwamba walikuwa wanapokezana, endapo wakipata mpira Abdalla Pina yule katikati wanatengeneza mashambulizi ambayo kuna bwana mdogo alikuwa na Leonard Pius yule, hao wote walikuwa wanatokea katikati pale. Waliwasumbua sana Simba.
Walikuwa wanaunda eneo la kiungo pale.
Ya, walikuwa wanaunda ile safu la kiungo, waliwasumbua sana Simba, na ndio maana ulikuwa unaona Simba wanapata tabu sana wakati ambao wanatamani kwenda kushambulia. Ndio wakati ambao Mlandege walikuwa wanakaa na mpira muda mrefu, wanapiga chenga, wanapunguza mtu wa kwanza, wanapunguza mtu wa pili, pasi inapigwa mbele, Simba wanapata wakati mgumu, inabidi wale wale mbele wote akina Ngoma warudi chini kuja kufanyaje, Kutafuta mpira, kurudi tena juu.
Kutafuta mipira.
Sawa, wanajikuta wakati ule Shemalon, Hussein Kazi wameshatengeneza makosa na kuna set pieces au kuna dead ball inapigwa kwenda upande wao. Kwa hiyo hicho Mlandege mpango kazi wao hakutoka kwa kiasi kikubwa, ndio maana unaona walifanikiwa kwa kiasi kikubwa na Simba waliingia kwenye mfumo wa Mlandege karibia asilimia 80, kwa sababu kuna wakati ulikuwa unaona Simba anajaribu kuwachomoa wakina Miquissone kwamba labda watengeneze mashambulizi kuanzia pembeni, lakini bado unakuta Mlandege wamestiki kwenye mfumo wao ule ule wa kukaba wa ubadiliki, kwamba anavyokuwa na mpira tunakuwa wa kwanza kabisa kwenda kufanyaje, kublock au kuintercept lile shambulizi, tunaliua juu.
Walifanikiwa
Umeona? Na wakati wanaliua hawaliui kwa uhatarishi, wanaliua kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Mazingira ambayo ni rafiki kivipi? Wanachukua Miquissone anapola mpira au yule Sombo anapola mpira au Saido anapola mpira kwenye mazingira ambayo pengine mpira ukichukuliwa hakutatokea faulo, na wao wanaanzisha mashambulizi haraka, wanaenda upande wa pili. Na bahati mbaya, bahati nzuri, Simba akutana na Mlandege ambayo haina safu nzuri sana ya ushambuliaji, ndio maana unaona nafasi moja iliyotumika ilitumiwa ile ile, lakini nafasi nyingine zote ambazo zilitengenezwa hawakuzitumia kwa kiasi kile. Kwa nini? Kwa sababu safu yao ya ushambuliaji haiko bora kama ambavyo pengine labda ilikuwa kwa upinzani wao ambao ni Simba.
Naam. Tuangazie kwa upande wa Simba. Ukitaja timu ambayo pengine ilifika golini au langoni kwa goli la timu pinzani, huwezi kuacha kuitaja Simba. Simba ni katika mchezo huo iliweza kufika mara nyingi kwenye lango la Mlandege. Ni wapi Simba walifeli na pengine katika ule mchezo ukiangalia namna alivyofika mara nyingi kweli, lakini hakuna kitu ambacho waliweza kukiambulia katika mchezo huu.
Simba nadhani ni walikosa namna tena nyingine mbadala, walikosa, Waingereza wanasema alternative way ya ziada, yaani kwamba sasa tumeshaona hawa watu kupita kuanzisha mashambulizi eneo la katikati ni changamoto. Tupitie wapi? Tutafute mbinu gani mbadala? Labda ndio maana nikasema kuna muda ulikuwa unaona wanajaribu kutembea na mpira muda mwingi, walazimishe Mlandege watengeneze makosa mengi, Simba wafaidike na nini mipira iliyokufa, lakini kitu ambacho hakikuwezekana. Saido tunamjua ni mchezaji ambaye anatengeneza mipira mingi sana ya kufa kwa hivi karibuni, lakini jana unaona akitengeneza zaidi mipira, yani haizidi nafasi tatu tu peke yake ambazo alizitengeneza. Hii inaashiria kwamba Mlandege alikuwa ni bora sana kwenye eneo la ukaba, alikuwa na kaba katika mazingira ambayo ni rafiki kwa upande wao, atengeneze maeneo hatarishi kwamba tunakaba, lakini tunahakikisha tunamwacha yule mwenye mpira atumfanyii harassment yoyote yule, kwamba atumdhuru, tunachukua mpira tunaondoka, au tunakaba tunaanza sisi nyuma tunaenda mbele. Simba wakaja na mbinu nyingine tena kuwatumia mawinga, akatumika Nani Luis Miquissone baadaye alitolewa akatumika tena nani
Ambaye baadaye alitolewa akaingia Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, wote wakaingia.
akatumika Saleh Karabaka. Kabla ya Saleh Karabaka alikuwa ni Willy Essomba Onana ambaye alikuwa anatokea upande wa kushoto, lakini bado na zile mbinu zikawa zimefeli.
Kabla hajaingia alikuwa yule Essomba Onana.
Ni kwa nini? Kwa sababu Mlandege waliamua kustiki kwenye mfumo wao ule ule kwamba tunavyokuwa tunacheza labda mpinzani wetu anavyokuwa anatumia mawinga kukaba, sisi tukae maeneo gani?
Naam.
Mlandege ambao nani yule bwana mdogo Abdalla Hamisi yule ambaye ndo kapteni, ulikuwa unaona hatoki kwenye mpango kazi wao, yani walikuwa hatoki kwenye mfumo wao kwamba wametumia mawinga, lakini sisi tunakaba zile zile njia kwamba ukitumia winga maana utafungua beki wao wanakaa katikati pale, ndio maana mpira mingi ilikuwa inawafikia kiurahisi wao. Simba walivyotanua uwanja, Mlandege wakastiki kwenye mfumo wao kusimama na watu wanne, na bahati mbaya iliyoje au bahati nzuri iliyoje, wakaongezeka tena watu wanne ambao walikuja kuziba ile mianya yote ambayo Simba walikuwa wameshaiachia. Kwa hiyo zile intercept za pasi zikawa ni nyingi sana. Simba alikuwa anapiga pasi inaishia kwenye nini? Kwenye miguu ya wachezaji wa Mlandege. Hicho ndio nadhani kiliwapa Simba wakati mgumu sana. Ndio maana nasema Simba waliingia kwenye mfumo wa Mlandege kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi mpaka kwenye mechi husika, tayari Mlandege wao walikuwa wameshatengeneza mazingira ya Simba kuja kuishi kwenye falsafa yao wanayokwenda kutumia kwenye mchezo wa jana.
Tukiwa tunamalizia Beni, kuna eneo la safu ya kiungo upande wa Simba, hususan kiungo mchezeshaji.
Yeah.
Nazungumzia mtu kama namba 10 anayecheza pale. Ni moja ya eneo ambalo hata mwalimu wa Simba mara baada ya mchezo alionekana kusema kwamba walikosa mtu ambaye alikuwa ni mbunifu katika eneo lile. Tunaweza tukasema kwamba Simba ilikosa mtu sahihi wa eneo lile kweli kucheza na kuweza kusaidia timu.
Ya Simba kwa hivi karibuni nadhani toka Chama akutane na mazegere mazegere, Simba ni kweli wamekosa mtu ambaye ni mbunifu eneo la katikati. Yaani lili kabisa unaona Simba kuna shida kidogo eneo la ubunifu eneo la katikati ambalo pengine Chama yeye kuna wakati alikuwa amelitendea haki kwamba kuna wakati ambao unaona kabisa sisi system yetu ama ule mpango kazi wetu labda kwenda kushambulia umekwama. Wewe mchezaji mwenyewe unaamua sasa ni kipi nikifanye ili kutengeneza hizi nafasi, nipunguze mtu wa kwanza, mtu wa pili, afu niangalie option ya mwisho ni nani ambaye amesimama kwenye maeneo ambayo ni salama, nitoe pasi ya mwisho. Hicho kitu ndo Simba walikuwa na kikosa. Anachokizungumza Benchikha yuko right, yani yuko really kulingana na kile ambacho kina, yani nipo sahihi, kwa sababu Simba ni kweli wanakosa mtu ambaye ni kiungo mbunifu, kwamba anakuwa na ubunifu na kuwa na kitu cha ziada na macho matatu ya kutazama, akiwa na mpira ni wapi aupeleke mpira au maamuzi gani nifanye kwa wakati huo.
Yupo sahihi.
Tazame Chama akiwepo, kuna wakati unaona ana mpira anatengeneza mazingira ya yeye mwenyewe kwanza kuja kukabwa, alafu anayekuja kukabwa anatoa pasi, inakuwa imeshatengeneza wigo kwamba kuna watu wawili wamekuja kunikaba, lakini huko walokuja kunikaba kule mbele wameacha gap na mimi nipitishe pasi iende kule kule. Tazama, fuatilia toka mechi, toka Simba waanze kumtumia Chama kuna shida kidogo. Simuona. Kwa hiyo kama Chama asiporejea, Simba wana kazi kubwa kutafuta. Kama sio dirisha dogo nadhani watakuwa wameshachelewa. Kwenye dirisha kubwa watafute mtu ambaye pengine ana ubunifu wa ziada eneo la katikati, ana uwezo wa kutengeneza balance ya kuinga ya kulia na kushoto na center forward, kwamba hawa mimi ndo nio mtu wa kwanza kuwapikia nini, kuwapikia mashambulizi.
Naam.
Hicho Simba anakimisi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema moja kwa moja nafasi ya Chama bado ipo wazi na imekosa mtu sahihi wa kuweza
Nafasi pengo lake bado lipo wazi, limekosa mtu sahihi. Yupo mtu ambaye anatumika sasa hivi Saido, kuna wakati unamwona cheza Willy Essomba Onana wakipokezana hawa watu wawili wakianza, lakini bado hawajadeliver kile kitu ambacho pengine Chama alikiacha.
hajadeliver kile kitu ambacho anakifanya Chama.
Kwa hiyo hao watu wamefeli kwa kiasi kubwa. Ni watu wazuri wanaweza kukaa na mpira, lakini sio wabunifu kama ilivyo kwa Clatous Chama. Labda Miquissone kuna wakati, lakini naye bado ni mtu ambaye ana pasi nyingi sana kuliko tulivyomzoea kwamba anaweza akampunguza mtu wa kwanza, akapunguza mtu wa pili, alafu akatoa pasi. Yeye kwake imekuwa akacheze kule, kwa sababu ni eneo ambalo ni la kukimbia sana yani, na kukaa unakimbia na kati alafu unaingia ndani ukiwa hauna mpira au una mpira, una receive pass au huja receive pass au unaenda kwenda kumpa mtu pasi. Hicho ndio kitu ambacho Simba wanakimisi. Anachokizungumza Benchikha, yes, yuko right. Kuna namna Simba na miss Chama kwenye maeneo kama yale na wakati ule na wakati kama ule ambao uliwatokea jana.
Naam, hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo tuliweza kuishuhudia katika mchezo wa fainali uliokutanisha wenyeji Mlandege dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wekundu wa Msimbazi Simba wakarara kwa kichapo cha goli 1-0 mbele ya Mlandege, Wao wakitetea taji hili kwa mara ya pili mfululizo mara baada ya kuweza kulitwaa mwaka 2023 katika fainali ile ambayo waliweza kucheza na Singida Fountain Gate na kulichukua kombe lile. Hii ni mara ya pili kwa Mlandege wakilichukua mbele ya wekundu wa Msimbazi. Zingatia neno kulichukua mbele ya wekundu.